Hatuna muda wa kujielezea. Lakini kuna wale ambao wanajifanya ni watakatifu sana, kazi yao ni kunyoshea vidole watu wengine. Kazi yao ni kupinga kwamba yule mbaya, yule mkosefu, yule shetani, yule ana dhambi. Hata Biblia imeandika usihukumu, kwa sababu na wewe utahukumiwa. Wewe mwenyewe huna haki ya kumnyoshea mtu kusema yule Freemason, yule nani, yule nani. Wewe nani? Unanyoshea mkono, unamnyoshea mtu mkono, unasema yule hafai, yule Freemason hafai kutoa sadaka kwa wajane, hata hafai kuwasaidia yatima. Who told you? Kwa sababu hata Biblia imeandika dini ya kweli ni ile inayosaidia yatima na wajane. Haya, wewe umefanya nini kwenye maisha ya watu wanaokuzunguka mpaka sasa hivi? Sawa, nazungumza na wewe kuhani, nazungumza na wewe prophet, nazungumza na wewe mchungaji, nazungumza na wewe shehe, nazungumza na wewe mlokole ambaye unajiona ni mkamilifu kwenye hii dunia. Unawafanyia nini watu wenye shida? Waumini wanakuja, wanatoka nyumbani kwao, wanakuletea sadaka, si ndio? Wanaondoka na neno peke yake, wanaondoka na njaa. Sasa tunajifunza nini? Watu wanaotoka baa wanapeana lift, wanagawana vile vinywaji. Yaani mlevi kumnunulia mlevi mwenzie kinywaji haoni shida. Lakini waumini au watumishi wengi ambao mko, mimi nawaona mmekuwa ni watu ambao mnajifanya tu wema kwenye macho ya watu, lakini haumsaidii jirani yako. Jirani yako ana njaa, unatoka unaona bora uende ukampe mtu usiyemjua ambaye hana shida, lakini jirani yako hapo pembeni ana njaa. Hakuna kitu kinaniumiza kama kutapeliwa na mchungaji. Yaani mchungaji ananitapeli, alafu mchungaji mwanamke. Hii ndo nimedhihirisha, nimeanza kusoma Biblia, niliposoma vizuri nikaona kabisa kumbe kweli hata maandiko yanazungumza kwamba hakuna mkamilifu. Kwa hiyo hata wewe unayejiona mlokole hutakiwi kumnyoshea vidole mwenzio, kwa sababu mbinguni hatutaenda na huo ulokole wako, hatutaenda na hiyo dini yako, tutaenda kwenye matendo mema na mtu ambaye amepata mwisho mwema. Leo unaweza ukaniona mimi sifai, unaweza ukaniona mimi labda ni mchawi, Freemason, mtu nisiyefaa, mfano mbaya kwa jamii, lakini huwezi ukajua mwisho wangu ukoje. Huwezi ukajua labda mimi mwisho mwema nitatubu, nitaenda mbinguni, you never know. Lakini wewe utabaki na roho mbaya. Alafu walokole, watu ambao mnajifanya mko na dini, mnaojifanya wakamilifu, ndo wachawi. Yaani ndo wachawi, na tunajua, sio kwamba hatujui. Kwa sababu unapata wapi nguvu za kunyoshea vidole wenzio, yule hafai, yule hafai, yule hafai, wewe unafaa, umefanya nini? Haya, mimi nimesaidia wajane, nimesaidia yatima, na hii sio mara moja, nafanya mara nyingi. Sasa hivi mmeona kwa sababu tu nimesema nafungua kanisa au? Yaani kusema nafungua kanisa ndio kimewachanganya mpaka mmeanza kumwataki kwenda mkone, mnamwataki sijui nani. Ndio kilichowachanganya. Mimi ni mtumishi muda mrefu, nimesoma Biblia 2016, 2018 na mpaka sasa hivi nina miaka 28. Utaniambia nini sasa wewe unanitizama mpaka na uzee huo huna chochote? Unakaa unahangaika tu, unawatia watu ubaya. Mimi ni mbaya muda mrefu, labda wewe tu. Na mimi nitakuwa nawahubiria wabaya, kwa sababu siwezi kuwahubiria wema peke yao, kwa sababu hao wabaya watahubiriwa na nani? Mimi ndiye njia ambayo ukipita utapata mafanikio, lakini pia utafungua akili, na tatu utaongea na Mungu direct, hautapitia kwa watu wengine wowote. Umeona kwa mfano kama huyu ni mbwa, lakini ukiwa na roho mbaya hawezi kuishi nyumbani kwako akanenepa wala akaishi vizuri. Lakini ukiwa na roho safi, umeona mbwa akatulia kabisa, kwa sababu anajua kabisa mwamba hana roho mbaya. Lakini wewe sasa hapo na roho yako ilivyo mbaya, unaenda kwenye nyumba za watu, mbwa anakubwekea. Jua kabisa wewe una nuksi, una roho mbaya, upendi kuona watu wanafanikiwa, unapenda kuona watu wanafukuzwa kazi, unapenda kuona watu wameishiwa, unapenda kuona watu wamekwama. Waombee wenzio, waombee wale ambao wanatenda matendo mabaya, ili kesho waje kuwa wema kama wewe. Usiwasengenye, usiwaseme vibaya, kwa sababu hakuna mstari wa Biblia unaosema kwamba uwasengenye waovu. Unatakiwa uwabadilishe. Kama mimi kuna sehemu nakosea, nifundishe, niambie. Sio uende ukasengenye ukanivishe ubaya kwa watu nikaonekane mbaya. Wewe sio mkamilifu, mimi sio mkamilifu, na duniani hakuna mkamilifu, hakuna mkamilifu yoyote unayemjua wewe. Yeah.